Unamsikiliza nani? Sasa turudi hapa kwenye mstari. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Na kumbuka wakati nasoma mstari, Mungu akanipeleka mahali, na hata ukiangalia ule nini Kumbukumbu la Torati 31:6 alionipa. Kwenye tena kwa sehemu, tena kwa sehemu. Maelekezo ya Daudi kwa mwanae Solomoni. Sawa? Mmefika? Hamjafika. Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 9 tuanze. Ndipo Nyakati wa kwanza 28, sorry. Nyakati wa kwanza mlango wa 28. Tukaanza mstari wa 9 tuanze mstari wa 20. Twende mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa kwanza ama mambo ya Nyakati mlango wa 28 mstari wa 20. Kisha Daudi akamwambia Solomoni ama Solomoni mwanawe, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike. Usifanye nini? Usiogope wala nini? Usifadhaike. Kwa kuwa nini? Bwana Mungu, Mungu wangu yu pamoja nawe. Kwa kuwa na wewe umeungana na Kristo, Mungu yuko pamoja. Kwa hiyo anasema usifanye nini? Usiogope wala usifanye nini? Usifadhaike. Sasa sikiliza hii pointi. Kinachofanya watu wengi wanaachia njiani safari ya imani ni nini? Hofu. Na hiyo hofu utaletewa na wazo la ibilisi, ama atamtuma mtu aje aongee na wewe. Si ndio? Umeenda umepima hospitali anakuambia una kidole tumbo. Unasema sitoi. Meza ni appendix. Nasema kwenye imani. Alafu kuja mtu mwingine anakuambia kuna mtu alikuwa na kidole tumbo kilianza hivi. Yaani baada ya wiki lilikuwa hivi. Yaani ikawa inataka kutokea kwenye mdomo ukisikia hivi. Hospitali mwenyewe. Sasa sikiliza hii. Nakumbuka mwaka jana natafakari hichi kitu. Alafu Roho akaniambia kitu very interesting. Akasema nataka utafute maana hilo neno usifadhaike. Kwa Kiingereza anasema kuwa dismayed. Nikaenda kwenye dictionary nikaangalia maana yake. Anasema kuwa disappointed. Na kuwa disappointed Kiswahili chake ni kukata tamaa. Alafu Mungu akaniambia hivi. Akaniambia ni marufuku kukata tamaa. Na? Marufuku kukata nini? Of course na mimi ni Mkristo, mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama Kleopa alivyomwambia Bwana Yesu, nikamwambia Mungu, wewe huu mgeni peke yako kwenye hii dunia. Wewe unajua kasheshe ya kudili na Watanzania. Unajua kasheshe ya kudili na Wakristo, unaniambia nisikate tamaa kwa kivipi? Kumbuka amesema mshukuruni Bwana kwa kila jambo ama katika kila hali, ndicho ninachokiangalia. Nawezaje kushukuru? Akaanza kunipiga darasa. Nikamwambia ya kuzuia hofu hiyo no problem, lakini kwenye habari ya kukata tamaa nikaambia hata wewe ungekuja huku chini nikwambia uwahudumie watu wiki tu kwanza unaondoka unarudi mbinguni. Sasa hayo si mawazo yangu. Na? Akaambia nataka nikufundishe kitu. Akaniambia kwenye kila changamoto na tatizo lolote ambalo utapitia, ukiangalia kwa makini ndani yake siku zote kuna kitu cha kunishukuru.
Amen.
Tafuta, angalia kwa makini. Haijalishi changamoto ni kubwa kiasi gani, siku zote angalia kwa makini ndani yake always kuna kakitu ka kushukuru. Anasema anza na hilo, hata kama ni 1%, hata kama 99 iko kinyume, lakini kwa lau kuna 1%, anza na hapo. Sasa nikuulize, kwenye changamoto yako kuna 1% ya kushukuru ama hamna? Mnaomba msamaha eh? Haleluya. Mnashangaa nini? Si hawajaanza safari, nimesema kwamba mimi niko Kimara Baruti, nyinyi wengine wote mnachukua maji mnaenda. Tuendelee.
Kwa hiyo anasema kwenye jambo lolote siku zote kuna kitu cha kumshukuru Mungu. Always, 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 always. Hasa nikuulize, kwenye changamoto yako wewe unayopitia sasa hivi, hilo ambalo unaliona ni kubwa mno, kuna kitu gani? Yakanikumbusha miaka ya nyuma 2014. Nimetoka Karatu kwenye huduma, nimefika Arusha mjini, mzee wangu amelazwa hospitali. Kwa wale wanafahamu hospitali kwa Dr. Urasa, nimeenda kumhudumia. Nimetoka nikarudi nyumbani na hiyo hospitali sio mbali, nikalala. Asubuhi nimeamka, nimekwenda pale, nimekuta umeweka kwenye wheelchair, wanamhamisha hospitali, wampeleka hospitali ya inaitwa nini? Ile ya Lutheran inaitwa nini, nimeshaisahau. Seliani, hospitali ya mjini. Kwa hiyo nakumbuka nimekaa hapo nje na mwangalia mzee amewekwa kwenye wheelchair, ambulance imekuja. Ibilisi akajiambia, baba yako ngoma imekuwa mbaya zaidi, wanamhamisha hospitali. Alafu unasema kweli wewe umeomba kwa imani, wewe mtumishi wa namna gani? Kama najua sio nzuri sana. Nikabaki hapo nje nimesinyaa. Angalia nasema hivi kweli imekuwaje? Sitaka nisahau kitu ambacho Roho aliniambia. Akaniambia mwambie ibilisi umeshinda. Nikamwambia kivipi? Wewe unaona anahamisha hospitali. Akaniambia kazi ya ugonjwa ni nini? Nikamwambia kuua. Akaniambia babako amekufa. Nikasema hajafa. Akasema huo ni ushindi. Kama mmeamka asubuhi bado yuko hai, maana yake ni kwamba umeshapiga hatua, maana yake umesimamisha kifo. Others ungekuwa kusimamisha, mngekuwa mna maiti mnapeleka mochwari. Kwa anza kushukuru kwa ajili ya hilo kwamba walau mzee ameona siku ya pili. Sasa niulize swali, kwa nini mnaenda kuombea wagonjwa? Kelvin, Jackson, mtabasamu. Umeenda umeombewa alafu kaambia ndo kupumua hawezi. Je, huo unashukuru kwamba ameona jua siku ya pili na kwamba inafanya kazi, ama na wewe unaanza haifanyi, haifanyi. Uko wapi? Labda inawezekana unadaiwa. Na mwenyewe kila siku saa 12 asubuhi anakupigia simu, na wewe umefanya maombi ya mpatano, umeamini kwamba asipige kabisa na hela ije alipwe. Lakini umeamka siku hiyo saa 7 mchana akapiga. Unalegea, unasema Mungu haikufanya kazi. Ama unamshukuru Mungu anasema baba naona inafanya kazi. Alikuwa na tabia kupiga saa 12 leo ampiga saa 7. Oh haleluya. Unaendaje? Always kuna kitu cha kushukuru. Naeleweka sieleweki? Inakuja kuja ikuje. Wewe ni kuja kwenye changamoto yako na nini? Sasa ndicho kitu ambacho Mungu alinifundisha. Nakumbuka nilikuja nikamshirikisha Mose hapa, alikuwepo, kuna Miriam alikuwepo na Neema. Nikamwambia jamani kuna kitu Mungu anasema na mimi. Enzio Dar es Salaam mnakumbuka tukifanya ibada hapa. Katikati ya wiki wakija watu watano mafuriko. Jumapili ikifika 12 ndo alinichekesha Freddy. Freddy akasema zao alikuwa fulani asipokuja unajua. Siku hizi hata hujui. Kipindi kile hata kufikiria kuhama ukumbi wala uwazi, unawazaje? Hapa tu penyewe pamewashinda. Leo mnawaza. Kwa hiyo nikamwambia Mungu ameniambia tuanze kushukuru kwa ajili ya wale ambao wanahudhuria. Focus yetu kwa wale waliohudhuria na sio wale wengine. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwa mfano umeenda kwenye ibada Jumatano, wamekuja watu wawili. Anza kunishukuru kwa ajili ya hao watu wawili. Kwamba Baba asante leo hii kanisani wamehudhuria watu wawili. Najua hawa watu wawili neno ambalo wamelisikia litabadilisha maisha yao kabisa. Na kupitia wao jina lako litatukuka. Si anza kushukuru. Najua wakafanya wapendwa hapa. Jumapili iliyofuata vile vitu vilivyokuwepo vya blue na vyekundu vikajaa. Jumapili nyingine iliyofuata Luka akaenda kwenye kiti moto kwa zima viti. Na nyingine ni history. Kwa hiyo ninachokuuliza ni kwamba focus yako iko wapi? Una jambo gani ambalo nataka hiyo unaona wewe ni issue, big issue. Una kitu gani ambako Mungu amefanya humo ndani ambacho ulitakiwa uanze kumshukuru nacho Mungu? Kuna kitu gani? Lazima kuna kitu. Huwezi ukaniambia hamna kitu. Unasema kwa mfano unasema oh lakini nimefiwa. Okay, good. Umefiwa ya. Good news ni kwamba walau umepata mwili wa kuzika. Unajua kuna wengine wanafiwa wala mwili hawauoni. Kama uamini kaangalia ile Malaysian Airline.
Ile ndege ilipotea na watu mia ngapi sikumbuki. Inaikuwa inaitwa MH sijui 370 sijui ngapi. Wale wa jamaa hawajui kama ndugu zao wamekufa. Unajua wanapata usingizi wa mangamngamu kiasi gani? Kila siku unahisi jamaa wapo, kumbe hawapo. Ama wapo. Ama wapo. Wapo ama wapo. Hujui? Ha? Ama umesikia Mogadishu? Watu wamelipuliwa, huna hata kitu cha kuzika, unaleta kiroba hivi. Unaambiwa, na hapo unaweza kuchukua na kipande cha mwingine. Always kwenye jambo lolote kuna kitu unaweza ukamshukuru Mungu. Kwa hiyo focus yako iko wapi? Kwenye lile ambalo halijatokea ama kwa lile ambalo limetokea? Kile ambacho hauna ama kwa kile ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Na utakapoanza kushukuru kwa yale ambayo yanatokea, unajua kinachofuatia? Imani yako inaenda matawi. Angalia Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kimya sana jamani? Mnanisikiliza kweli? Ama ndo mmeshaa? Maana na nyinyi Wakristo bwana mabingwa kweli. Yeye unasema tu kidogo inakutosha. Yaani unasema kidogo tu hii inanitosha, alafu unahama, haupo tena. Unaanza kuwaza vya kwako huko mtaani. Uyu. Wakolosai 2:6-7. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa nini? Shukrani. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya New King James Version. Huo mstari wa 7. Anasema rooted and built in him, kwamba mkiwa mmetia mizizi na kujengwa katika yeye, and established in faith, na mmethibitika katika imani, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Kwamba anasema mkiwa mmethibitika katika imani na muendelee kunini? Kufurika katika imani kupitia shukrani. Abounding in faith. Maana ni kwamba shukrani inanisababisha niendelee kukaa katika imani. Shukrani inasababisha kwamba imani yangu ikue. Kumbuka kinachoshinda nini? Na huku ndiko kushindako ulimwengu, yani hiyo. Kwa hiyo ukitaka kukaa katika imani, ukitaka imani yako ikashinda, iweze kuabound, ifurike, iweze kushinda, ni shukrani. Kwa hiyo maana yake nini? Una kipimo chepesi sana cha kujua kama uko kwenye imani ama uko kwenye imani. Kama kuna jambo ambalo unamwaminia Mungu, anza kujisikiliza. Kama shukrani zimeondoka katika kinywa chako kuhusiana na hilo jambo, jua uko kwenye imani, imani yako imeanza kuvuja. Kama midomo yako bado imejaa shukrani, imejaa sifa, unasema asante Mungu, wewe ni mwaminifu, ukuu wako haleluya, najua uko pamoja na mimi, hutaniacha, hutanipungukia, hutaruhusu nishindwe. Ulikuwa na Abrahamu ukamwezesha, ulikuwa na Isaka ukamwezesha, ulikuwa na sijui na Solomon. Kama kinywa chako kimejaa shukrani, maana yake ni kwamba imani yako inafanya kazi. The moment utakaponyamaza na kuacha kutoa shukrani, imani yako sasa nikuulize kwenye ile issue yako. Na? Nasema kwenye ile issue yako ile inayokusumbua, uko kwenye shukrani ama ulishaacha? Najua wengine kaa nawaona vile. Amekaa na tochi yake ya kiroho. Ndugu, natafuta nini? Natafuta ni wapi nimekosea, kwa nini haifanyi kazi? Na unajua kitu anachosema, kila atafutaye kufanya nini? Ataona. Kwa hiyo unaona nini? Mbona hamtaki tena? Unaona nini? Unatafuta nini? Matatizo na sehemu ambayo umefanya nini? Umekosea. Kwa hiyo unapiga tochi yako. Na Yesu anasema kila anayetafuta atafanya nini? Na ibilisi mshenzi kweli. Atakwambia kitu ambacho anajua huwezi kurekebisha. Na? Wangapi anajua? Anaweza kukuambia ulivyopataga ile milioni 20 kutoa fungu la 10. Kwa hiyo Mungu ana furaha na wewe ile milioni 2 ukutoa. Na wakati hapo umechapika hata 10 hauna. Kwa hiyo umeona tatizo lilipo, lakini jibu ama ukae katika kushukuru. Umshukuru kwa ajili ya uaminifu wake, umshukuru kwa ajili ya neema yake, umshukuru. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo nataka ukague katika hilo jambo ambalo unaona ni challenge, midomo yako iko katika shukrani ama umeshageuka unanungunika?
Na nikwambie kwenye kushukuru hapa, kwa nafasi yako, wangapi nakumbuka story ya wakoma 10? Hiyo kwenye Luka 7 na kuanzia mstari wa 11. Wamehudumiwa wale 10, wamechapa bonde. Yule Msamaria mmoja akarudi. Anasema akarudi kuja kumshukuru nani? Bwana Yesu, huku akimtukuza nani? Alafu Bwana Yesu akashangaa kwa nini wale wengine hawajarudi? Alafu akasema imani yako imefanya nini? Imekukamilisha, imekuperfect. Kwa hiyo ukitaka imani yako ikamilishe hicho ambacho umekiaminia, hicho ambacho umekipokea kutoka kwa Bwana, inabidi ukae katika nini? Shukrani. Lakini nikwambie kitu. Sasa wengine mnavyoshukuru mnashukuru vibaya. Kama umeomba Mungu shilingi 50,000 unashinda siku nzima. Mungu nashukuru kwa sababu ya shilingi 50,000. Asante nimepata shilingi 50,000. Oh Mungu nashukuru nimepata shilingi 50,000. Oh hallelujah nimepata shilingi 50,000. Oh hallelujah nimepata shilingi 50,000. Oh nimepata shilingi 50,000. My friend. Na wakati unajua kabisa una mfukoni. Mungu anajua kinachofuata baada ya hapo. Mungu asante kwa kuwa umenipa 50,000. Baba nashukuru kwa ile 50,000. Wangapi wanajua baada ya hapo nashukuru 50,000 inageuka sasa Mungu Bwana nimekuomba siku nyingi na mna hujanipatia. Wangapi wanajua? Nakufundisha kushukuru sahihi. Twende point nyingine ya si muda umeisha. Twende Mithali Isaya. No, nakueleza hii kasheshe ati. Hapa nakumegea vitu vya experience, vya uzoefu. Hebu mwambie mwenzio, ukishaomba hela kwa Mungu ukaamini kuwa umepokea, achana nayo. Wewe nitolee jicho huko uone yani. Mbona mnafurahi sana mmekutana nayo nini? Twende Isaya 26. Na kueleza kwa experience. Ngoma inavuja ni hatari yani. Oho. Si bora upunguze. Mithali Isaya 26:3. Anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu kuwa anakutumaini. Naomba sio kwa Kiingereza, Kiswahili hichi naona. Kwa Kiingereza anasema hivi, you will keep him in perfect peace, kwamba utamweka katika amani. Sawa? Whose mind is stayed on you, yule ambaye akili yake imeelekea kwako, because he trusts in you, kwa kuwa anakutegemea wewe. Kwa hiyo chukulia nimemwomba Mungu shilingi milioni 1 ya chochote kile. Si ndio? Okay. Ni nyepesi sana ukaanza kuzungumza sema Baba asante, naamini nimepokea milioni 1. Korobosho na asante naamini nimepokea. Kadi unavyoangalia ile milioni 1 amani inaanza kuvurugika kwa sababu milioni 1 huioni. Na hapa nasema nini? Kama umepokea shilingi milioni 1 leo, baada ya hapo focus yako, akili yako isielekee kwenye kusema milioni 1 milioni 1, elekea kwa Mungu. Kwamba Baba asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kama ulivyokuwa mwaminifu kwa Abrahamu alipokuwa na mahitaji, najua ndivyo ulivyo mwaminifu kwangu pia. Kama ulivyokuwa mwaminifu kwa Isaka alipokuwa na mahitaji, najua ndivyo ulivyo mwaminifu pia kwangu. Kama ambavyo ulikuwa na Yusufu akaenda utumwani ugenini hana kitu, lakini ukasimama naye mpaka akawa waziri mkuu, najua pia Baba uko na mimi, na sio tu kwamba nitashinda kwenye hili jambo, lakini pia nitatoka nikiwa katika viwango vipi. Si, naanza kuzungumza na yeye, namwangalia yeye, natamka yeye. Anasema kinachofuatia nini? Amani. Na wengi hamjui maana ya amani. Biblia inasema Abrahamu akamwamini Mungu, jambo hili likahesabika kwa nini? Haki. Lile neno ukaenda kwenye Ibrania kuamini, ukisoma maana yake linavyotamkwa ni amani. Linaandikwa hivi. Nini? Kwa hiyo ina maana amani inavyoingia, peace inavyoingia, maana yake ni kwamba inaruhusu imani yako kufanya kazi. Si ndio?
Kwa hiyo lazima uanze baba asante, sijui utakavyopiga makarate hapa, lakini najua siku zote wewe unapiga makarate. Nikiangalia huko nyuma ulinivusha ukanitoa. Najua hata kwenye hili utanitoa. Sijui utanichomoaje, lakini ninachojua ni kwamba nitachomoka. Kwa hiyo Mungu, kwa kuwa nilishapokea milioni 1, asante, wewe ni mwaminifu. Uko pamoja na mimi. Umesema hutaniacha wala hutanipungukia. Sina sababu ya kuwa na shaka yoyote. Ndio mazungumzo yako yanatakiwa yawe hivyo. Lakini milioni 1, asante na mimi nimepokea milioni 1. Asante na mimi nimepokea milioni 1. Hata ukinipa 800,000 itasaidia. Asante na mimi nimepokea milioni 1. Hata ukinipa 500,000 pia itasaidia kwa kipindi hichi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, 150,000 anakula. Kitu kinaanza su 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 su. Baadaye ukiulizwa vipi? Kuhusu nini? Kwa kama umeshaamini umepokea, we iache hapo ilipo. Focus yako igeuke, umwelekee nani? Utakuwa katika nini? Amani. Tunaelewana jamani? Ama tuelewani? Ha? Na unajua siri moja, anasema mwenye kitu atafanya nini? Unapoanza kumshukuru Mungu, maana yake unatambua kwamba una nini? Unayo. Kwa hiyo inasababisha nini? Maongezeko. Sasa hiyo unahitaji kukaa kumshukuru tu, kumwangalia yeye kama yeye. Inaeleweka eleweki? Okay, tena kwenye story moja ya mwisho, muda umeisha. Hivi nilipewa soda. Hallelujah. Siku moja nikatembea kilomita 80 kwa miguu. Nimeenda Masaini. Tunasoma neno. Nikafika sehemu moja inaitwa Oldonyo Sambu. Nyakati wa pili. Watu tuna historia. Nikwambie, ukiona mpaka Bwana Yesu amechagua mtu asimame mahali, jua huyo mtu ameshatandikika, amesota, yani ni shuruba zote yani. Kwa hiyo ukileta wala tikisiki yani. Nyakati wa pili 20. Naomba siku niko na rafiki yangu tulitembea tukafika junction. Zimekuja gari za kuchukua. Umewahi kuona watu wamefika sehemu ambayo of course kule ni usafiri wa pickup. Kwa hiyo tumefika barabarani. Gari imekuja imegeuza hapo ilipo. Anasema mnaenda, tumelala chini. Tukasema tunaenda. Twendeni, hatuwezi, tupandisheni. Kwa hiyo vitu bebe kama mizoga. Tunaendelea. Nyakati wa pili 20, haleluya. Kumbuka Yehoshafati na watu wake wamezungukwa pande zote na majeshi ya nchi tatu tofauti. Hawajui cha kufanya. Wamefunga, wamemlilia Bwana, Bwana akazungumza akasema vita sio vya kwenu, vita ni vya kwangu. Tuanze mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyo thibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo fanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kufanya nini? Na kumsifu katika uzuri wa nini? Wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema nini? Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake nini? Mshukuruni nani? Kwa maana nini? Hasa wapendwa wanajua kuimba kweli. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za nini? Kwa hiyo wamewekwa watu maalum, kazi yao ni kusema hiyo kwamba wanamshukuru. Wanamshukuru nini? Hawakuwa wanashukuru hewa. Wanashukuru kwamba walikuwa na changamoto, wakamuomba Mungu, Mungu amejibu, amesema vita sio ya kwenu ni ya kwangu. Na kwa kuwa wewe umeunganika na Kristo, Mungu anasema kasheshe yoyote sio ya kwako, ni ya kwangu. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu. Hivi wengine mnanielewa? Unajua maana ya Mungu kuwa na wewe? Okay. Ngoja nikupigie story labda utanielewa. Na kaka yangu mmoja anapiga karate. Wangapi wajua? Hii gojuru. Akupiga ngumi anakutoboa. Yaani kijeba. Siku moja akaenda kwenye baa moja pale Arusha inaitwa Bindia. Yuko na rafiki yake mwingine alikuwa anaitwa Freddy. Tulikuwa tunamuita Chiluba. Maana yake alikuwa anafanana na rais wa nani? Wa Zambia. Kwa hiyo anaitwa Freddy Chiluba, kwa hiyo alikuwa anamuitaga Chiluba. Kwa hiyo wameingia na Chiluba, wamekunywa pombe, Chiluba amelewa. Kwa hiyo Chiluba akafanya fujo. Wangapi wanajua inabidi abebwe?
Eti wapendwa. Wangapi wanajua inabidi Chiluba abebwe? Wakati wale mabouncer ambao wanambeba na nini, Chiluba akaenda akaa kwenye mlango wa kutokea hapo kwenye kizingiti, akaanza kucheka akasema lo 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 lo, hamna bahati. Yaani mnataka kunigusa leo mmekwisha. Oh lo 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 lo. Lo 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 lo. Wazazi wenu watawasahau leo. Lo lo. Sasa wale jamaa wanashangaa. Mmoja akaona hii inawezekana ikawa mbaya, akaenda akachukua sime. Kwa hiyo alipotaka kumshika kaka yangu mzee wa makarate. Yaani baada ya dakika 3 hapafai. Vifusi vya watu. Kwa hiyo baa nzima wamepigwa kuanzia barman, kuanzia wahudumu mpaka na wateja wako flat wamelala. Kwa hiyo jamaa amekaa anaendelea kunywa pombe. Chiluba anacheka anasema lo lo niliwaambia. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema ni kama Bwana yuko pamoja na wewe, kasheshe ikija unataka useme lo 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 lo. Yaani umekosea njia. Sio? Maana unajua baada ya muda tuendelee na story huku. Kama muamini ngoja msikie story inavyoendelea. Kwa hiyo anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za nini? Za milele. Anasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri walikuja juu ya Yuda nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kwa nini? Kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzake. Hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, litazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Naye Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kufanya nini? Kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hawa jamaa wameanza kuuana wenyewe. Hivi unajua, unaona wangapi wanaona nguvu ya kushukuru? Okay, na nyinyi hamuelewi. Ngoja nikusaidie kitu. Okay, chukulia kwa upande mmoja una mapepo yamekuja na mashetani na majini kwa sababu yamekuja kukuletea ugonjwa. Alafu kwa upande mwingine una mapepo na mashetani na majini mengine yamekuja kuleta umaskini. Ndio yamekuja yamekuzingira namna hiyo. Alafu na lingine la hofu. Alafu na likubwa lao la mauti. Alafu unaanza kushukuru. Unaona nini kinatokea? Wa umaskini anamgeukia wa magonjwa. Yao wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kimara kama mtaki tena. Okay, wangapi wanajua kambi ya shetani hawapatani? Wangapi wanajua kambi ya shetani, majini, mapepo hawaelewani? Wanapingana kila siku kama walokole. Wangapi wanajua? Okay, nimeongea haraka. Pointi yangu ni nini? Kama una changamoto, unaposhukuru, sio tu kwamba inasababisha imani yako iimarike na kuthibitika, sio tu kwamba inakusababisha wewe ukae katika amani, lakini pia inaruhusu nini? Anasema Bwana akaweka waviziaji. Anasema walipoanza tu, wala hakusubiri mpaka wafike katikati. Hivi mnajua maana yake? Angalia ule mstari wa 22. Nao walipoanza kuimba na kumsifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni. Hivi mnajua maana yake? Ni kama mjue mtu mnamchokoza, alafu mnajua ana bunduki ndani. Alafu akamwambia acheni. Hamtaki. Anasema nitawafanya kitu mbaya, nimesema acheni. Hamtaki. Anasema ngoja nakuja. Akiingia ndani mnafanyaje? Kwa hiyo na wewe utakao ufike mahali situation ya iachili imebana, imebana, umeikemea, umeifukuza, umeifanya nini, inakuchekea tu. Niambie wewe unaingia wapi? Ndani kufanya nini? Kushukuru na kumsifu Bwana. Kinachofuatia ni nini? Tunamalizia Nyakati wa Pili tena. Kuna stori nyingi sana kwa mlango wa 5. Solomoni anataka kutoa shukrani, sadaka kwenye hekalu la Bwana, anataka kuingiza sanduku la Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5, nitaanza mstari wa 12 kwa ajili ya kuokoa muda.
Anasema tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. 13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru nani? Bwana. Nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakamsifu Bwana, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni nini? Ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za nini? Za milele. Ndipo nyumba ikajawa na nini? Na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Hasa mwingine anaweza sema sasa kwa utukufu so what? Kwa hiyo nikusaidie kitu. Kasome ukipata muda, nenda kasome Samueli mlango wa pili, Samueli wa pili mlango wa 6. Uone sanduku la agano ndio lilikuwa linabeba utukufu wa Mungu. Uone sanduku la agano lilipopelekwa nyumbani wa Obedi Kibomu, Obedi Edom. Ndani ya miezi mitatu nini kilitokea? Ndani ya miezi mitatu nini kilitokea? Alistawi akapitiliza mpaka Daudi akasema nipe sanduku langu. Mwanzo alikuwa amelikataa, ameliogopa. Kwa hiyo na wewe ukaa katika kushukuru, ukaa katika kusifu. Sio tu kwamba imani yako inathibitika, sio tu kwamba utakuwa kwenye amani muda wote, sio tu kwamba Bwana atatuma waviziaji kwa maana ya malaika wapigane kwa niaba yako, lakini pia utukufu wake utaanza kuzunguka na wewe, na mahali ambapo utukufu wake upo automatically ni ustawi.
Amen.
Sasa wewe unaamua nini? Na? Wewe una mpango gani? Yeah? Napenda story ya mama mmoja akawa anafanya maombi, alafu Bwana akampa maono, alafu akamwonyesha mizani, alafu haya hapa ni maombi, si ndio? AKA eh? Watu wengi hamuombi, mnalalamika, kwani hamjui? Kwa hapa maombi. Kwa hiyo Bwana akamwambia, na upande huku ikawa ni sifa na nini? Na shukrani. Huyu mama alikuwa amepata inaitwa nini? Chicken pox. Tetekuwanga ama si kitu gani inaitwa. Kwa hiyo kwenye maono Mungu akamwambia, utakapo wangapi ukiangalia mizani upande upi umeelemea? Maombi yafanya nini? Kwa hiyo Bwana akaambia utakapofika mahali kwa kuna balance. Ndio? Kati ya maombi na nini? Na shukrani na sifa, utapona. Kwa hiyo wangapi wanajua ukishaambiwa hivyo inabidi upige chini upande huko, alafu utilie mkazo upande huko. Kwa hiyo mama alichofanya nini? Akajifungia. Kwa sababu yeye alikuwa ametengwa. Lakini kwa siku mbili nzima akaamua kukaa kumshukuru na kumsifu Mungu. Guess what? Baada ya siku mbili imeclear. Sasa labda wengine mnahitaji hii zoezi. Na siku nzuri ya kuanza ni leo. Wachina wasema siku nzuri ya kupanda mti ilikuwa lini? Miaka mingapi iliyopita? 20 iliyopita. Siku nyingine nzuri ya kupanda mti ni lini? Tuko sawa? Fanya maamuzi habari ya shukrani iwe staili yako. Kwa kipimo chako nini? Kumbuka ni Marko 4:24 hadi 26. Ama unaweza kusema Mathayo 13:12 kwamba nini? Mwenye kitu atazidishiwa tele, naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho kinafanya nini? Kinaondoka. Kwa kazi yangu mimi kwenye kila kasheshe na changamoto yote naingia, kazi yangu ni kutafuta kitu ambacho kitanipa fursa ya kumshukuru na kumsifu Mungu.
Amina.
Tuko sawa? I don't care what it is. Na ngapi anajua kushukuru sio hisia? Ya misha mshukuru Mungu nalia. Baba nakushukuru. Kila kitu ndo haifanyi kazi. Nalibariki jina lako. Wewe ni mtakatifu na ni mzuri mno.
Alafu ikibana sana naongea ukweli. Pamoja na kwamba kila kitu tunaniambia haifanyi kazi, pamoja na kwamba kila kitu tunaniambia kwamba ninazama, lakini najua wewe ni mwaminifu, najua neno lako linatenda kazi, najua roho wako yuko pamoja na mimi. Si unaweza ukaanza huko katika kulia kwa sababu pressure imebana, ukaenda mpaka ukaingia kwenye furaha. Si ibilisi anavyokuvuruga maana yake ni kwamba anataka ulale, uache, usiombe, usiongee chochote, useme haifanyi kazi kwenye blanketi. Na sijui kwa nini watu wakiumia wanawahi kulala. Na najua nyinyi hamfanyi. Vikivurugano unawahi wapi? Unajua maana yake unasema bora nife. Okay, tuendelee. Ndio unawahi kulala. Kwa anza kushukuru. Anza. Na nitakwambia unapoanza kila kitu kitakwambia haifanyi kazi, haibadiliki, huoni hamna lolote linalotokea. Na unaweza ukaanza kushukuru na kumsifu ikaanza kuwa mbaya kidogo kabla haijawa nzuri. Nini? Lakini anza. Hakuna mtu aliyemshukuru. Na unapoanza kumshukuru, kumbuka focus yako kwenye kushukuru ni nani? Mungu. Nani? Mungu. Unapofanya vile imani yako inaimarika. Si Mungu anafanya kazi sawa na imani yako, anafanya kazi sawa na maneno yako. Okay, zingatia Bwana Yesu alisema kwa maneno yako utahesabiwa nini? Na kwa maneno yako utafanya nini? Hivi una habari hajasema kwamba kwa matendo yako utahesabiwa haki? Anasema maneno. Yule tajiri alipotupwa jehanamu ya moto ama kuzimu whatever, akanyanyua macho akamwona Lazaro maskini. Aliomba nini? Maji yadondoshwe wapi? Kwenye ulimi. Nadhani kwa nini ulimi? Ulimi ndio ulimpeleka huko alikoenda. Biblia inasema ulimi una control mwili mzima. Ukiweza kudhibiti ulimi wako umedhibiti mwili mzima. Na kama ulimi wako unadhibiti mwili mzima, maana yake ni kwamba ulimi wako unaweza kudhibiti situation yoyote. Sema inategemeana huo ulimi unaviringa maneno gani. Anasema kinywa cha mtu yatamka ujazayo nini? Unavokaa kwenye shukrani ukawa unamshukuru Mungu na kumsifu, maana yake moyo wako umejaa nini? Sio shukrani, umejaa Mungu. Ndio unamshukuru. Lakini kama umejaa wasiwasi, umejaa hofu, umejaa sintofahamu. Okay, point ya mwisho. Siku moja Mungu akanipiga shock. Akaambia unaweza ukaingia kwenye maombi, ukatamka maneno sahihi, ukatamka mistari sahihi, alafu ukaachilia kutokuamini badala ya kuachilia imani. Mpo? Unakaa na mtu akwambia sitakufa bali nitaishi, nitasimulia wema wa Bwana, afu kesho mnamzika. Amezungumza maneno sahihi, lakini anasema kinywa cha mtu kinaachilia nini? Si imani ni force, ni nguvu. Na kutokuamini nayo ni force, ni nguvu. Na hii nguvu inaachiliwa kwa maneno. Kwa hiyo unaweza ukatamka maneno sahihi lakini ukaachilia force ambayo sio. Ya, kasome story ya wana wa Israeli. Wakasema tutapanda, tuende tukapigane kama Bwana alivyosema. Yalikuwa maneno sahihi sio sahihi? Ikawaje wakabamizwa. Kwa hiyo shukrani itasababisha uachilie nguvu sahihi ambayo ni nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua una vya kurekebisha. Ama? Yeah. Yako mambo mengi Mungu amekufanyia. Anza na hilo ambalo unakumbuka siku ya leo. Usikubali ibilisi akurubuni ukawa sio mtu wa shukrani. Nyepesi sana kulalamika. Na anajua ukinungunika haibadilishi kitu. Unaponungunika na kulalamika kuhusu situation, unamfanya Mungu awe adui badala ya kuwa upande wako. Ama uamini? Si ngoja nikuonyeshe mstari mmoja nilisoma nikiwa juzi nikiwa Arusha. Alafu niteremka kwenye kwa magoti kama umeme. Kwa sababu nilikuwa sina, yani na kama wiki mbili tangu nimetoka kufyatua na mimi hivyo hivyo. Angalia Hesabu 21:5. Anasema watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Yaani nilifika mimi nikamfyatulia Mungu. Nikaambia umepewa kwenye redio ngoma zenyewe hizi. Sitaki kumalizia mengine niliyosema. Nilivyosoma huu mstari, akaniambia ni wewe una tofauti na Mwisraeli. Kama sio neema, ningekuwa nimeshaondoa hicho kichwa hapo kwenye hiyo shingo. Na kwa kuwa mamangu hakuzaa mjinga, nikateremka kwenye magoti nikarekebisha. Nikaambia baba, yale yote niliongea yale ni mpumbavu mmoja alitumia mdomo wangu, sijui ni nani. Kama ni mimi basi mimi nilikuwa mpumbavu. Yaani natubu nageuka. Yaani nisamee, sirudii tena, nimekoma. Sawa? Sasa wengine mimi nakushauri wewe uanze leo, usisubiri mpaka amekuwa mabaya. Sio kasubiri mpaka apigiwe wimbo wa nani? Wanaitwa nini? TMK. Amekoma. Amekoma. Ama waimbaji hivyo. Side Mnyamwezi. Kwa sababu zingatia kitu hichi. Kwenye Kumbukumbu la Torati 28:47 anasema kwa kuwa ukumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa kushukuru na wa furaha, basi utakaa katika uhitaji wa vitu vyote. Kwa shukrani inakwamisha kazi ya Mungu katika ukiwa hauna shukrani inakwamisha kazi ya Mungu katika maisha yako. Ukiwa na shukrani inafanya mlango unakuwa wazi. Kumbuka Mungu ni roho, ufalme wa Mungu ni roho. Unahitaji mamlaka yako wewe mwenye mwili ili uweze kutenda kazi katika damu na nyama. Kama kuna chochote ambacho unamwaminia Mungu na hakijatimia bado, ni kwa sababu connection ya imani imekosekana. Na imani inaachiliwa kwa kusema ikiambatana na nini? Action, matendo yako. Kwa leo una fursa ya kuanza kurekebisha. Lakini tukubaliane kitu kimoja. Unapoanza leo sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kutoa hoja.